Nafasi yoyote ya goli kujitokeza, ninaamini kabisa
Swaga wewe, acha swaga, acha swaga. Tunajua nyewe ni wateja tu. Au wateja, uteja uishi, uteja uishi huo.
Wateja,
Nyie leo mizoea, nyie ni wateja tu. Ukweli, acha mambo yako. Unaleta swaga Mpanzu wapi? Mpanzu wapi?
uteja bado unaendelea.
Uteja bado, bado nyie ni wateja tu. Uteja.
Kama ni wateja, kwa nini hujatufunga? Hujatufunga?
Wateja, nyie ni wateja tu.
Ziko pale pale. Pointi 5 ziko pale pale. 5, 5, 5 ziko pale pale. Kono liko pale pale.
Bana, vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawaida kabisa.
Unaongeleaje mechi iliyoisha?
Kiufupi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri. Na mechi ilikuwa nzuri kwa sababu timu zote mbili zilijipanga ipasavyo. Na ukizingatia ni kwamba timu ya Simba Sports Club ilijipanga vizuri kwa sababu ukiangalia dakika 10 za mwanzoni walianza kuprocess vizuri mpira na hatimaye wakaweza kushinda goli 2. Lakini kipindi cha pili nadhani tu backline ya Simba ilijisahau. Kwa baada ya kujisahau ndipo hapo hapo Young Africans wakapata nafasi ndio wakaweza kurejesha yale magoli. Lakini kiufupi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri sana. Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri.
Tofauti ya Simba na Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu inabaki kuwa pointi 6. Kwa upande wa Simba, hii ina nafasi gani katika mbio za kuwania ligi kuu?
Mimi nadhani nafasi na pointi 6 sio pointi nyingi sana. Kwa sababu ukizingatia bado Simba anayo nafasi na pia Yanga anayo nafasi ya kutetea taji lake. Lakini tukiangalia kwa nafasi aliyokuwa nayo Simba ni kwamba kwa mechi ambazo Simba anaweza kudondosha, sidhani kama mbele yake kuna mechi ambayo anaweza akadondosha, kwa sababu ukiangalia Simba tayari ameshacheza mechi na Azam ambao Azam ndio wapinzani wakubwa wa Simba. Lakini pia TRA ukija ukiangalia pia ilikuwa ni game tough. Lakini mimi naamini kabisa kwenye mechi za Yanga zilizobakia kuna mechi na Azam ambayo ni mechi tough sana, na ukizingatia Azam nadhani atakuwa yuko nyumbani na ana mechi pia na TRA. Kwa hiyo mimi kwenye mbio za ubingwa bado hatihati ya kumweka kwamba Simba ana uwezo wa kuchukua nani wa kulingania ubingwa na Yanga anaweza kuchukua kombe, kiufupi bado nafasi anayo pia Simba. Sio kwamba hana nafasi, Simba pia ana nafasi ya kutetea ubingwa.
Mwisho kabisa, kutokana na matokeo haya ya draw, nimeona watu wengi wanasema mechi ya leo ndio itasema ukweli kuwa kombe la Muungano mlipeo waliwaachia au hawakuwaachia. Hii draw inaleta picha gani?
Kwangu mimi naweza kusema kwamba kitu kimoja. Wanavyosema kwamba mechi ya Muungano walituachia ni uongo, kwa sababu quality ya klabu ya Simba imeonekana hata kwenye mechi hii, kwa sababu siku zote timu kubwa yenye quality huwa dakika za mwanzoni inaanza kushinda. Kwa sababu nimeangalia hii mechi kwamba dakika 10 za mwanzoni Simba aliweza kumaintain mechi vizuri na akaweza kushinda goli 2. Kwa hiyo unavuta picha kwamba ni timu ambayo ilikuwa imejipanga na ni timu ambayo ilikuwa imejizatiti kabisa kwamba tuna uwezo wa kushindana. Lakini sina maana kwamba eti Muungano wao ndio waliweza kutuachia. Huo ni uongo na huo ni maneno tu ya propaganda ambao wao wanayazusha. Lakini ukweli mpira umechezwa na Simba amejipanga vizuri na ipasavyo.
Mwanangu, kwa dakika moja tu nataka uongelee goli la mchezaji wenu Clatous Chama.
Kwanza naomba nicheke kidogo ndugu mtangazaji. Ukizungumzia goli la Clatous Chota Chama aka Mwamba wa Lusaka, ni goli moja hatari, na toka NBC Premier League ianze 2025 2026 sijawahi kuona goli zuri kama la mchezaji Chama. Yule ni Mwamba wa Lusaka. Kwanza anatumia mentality ya akili. Akili yake ina maintenance kwenye football, kwamba anaangalia maeneo nilipo, anaweza kujiposition vipi na nafasi aliyokuwepo. Kiukweli goli la Chama ni goli ambalo haliwezi kufananishwa na magoli yoyote. Goli la Chama ni goli zuri sana kwa sababu ile pasi aliyopewa na Mpanzu, Elie Mpanzu Kibisa wala ndio pasi ambayo ilimwezesha Chama kuprocess kusogea mbele na akaweza kufunga goli ambalo tangu NBC Premier League ianze goli kama ile halijawahi kujitokeza. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Goli la Chama ni goli halali na ni goli ambalo toka NBC ianze hakuna goli ambalo limeweza kujitokeza kama lile. Huo ndio ukweli.
Unahisi kwa njia moja au nyingine kuna nafasi yote ya lile goli kuwa goli bora la msimu wa mwaka huu?
Kwa namna inavyoona ni kwamba kwa sababu mechi bado zinaendelea, kama kutaweza kujitokeza goli zaidi ya lile, inawezekana kushindana na ile goli. Lakini kama hakuna nafasi yoyote ya goli kujitokeza, ninaamini kabisa
Swaga wewe, acha swaga, acha swaga. Tunajua nyewe ni wateja tu. Au wateja, uteja uishi, uteja uishi huo.
Wateja,
Nyie leo mizoea, nyie ni wateja tu. Ukweli, acha mambo yako. Unaleta swaga Mpanzu wapi? Mpanzu wapi?
uteja bado unaendelea.
Uteja bado, bado nyie ni wateja tu.
Uteja.
Kama ni wateja, kwa nini hujatufunga? Hujatufunga?
Nyie ni wateja
Ziko pale pale. Pointi 5 ziko pale pale. Tano, tano, tano ziko pale pale. Kono liko pale pale.